Sasa moja kwa moja nikukaribisha katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti, na kwa kuanza tunianze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Ukawa wamaliza mgomo wa siku 32 bungeni, Mbowe asema wataendeleza mapambano dhidi ya ukandamizaji wa demokrasia nchini. Polisi yafunguka siku 10 baada ya askari kuuawa. Bosi wa zamani NIDA akwama mahakama kuu. Salum Mwalimu na wenzake wapata dhamana. Yanga Simba kikwazo nyota wa Bongo kucheza soka la kulipwa. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika kwenye kurasa za michezo. Kurasa wa pili, Diallo afafanua TRA kumfungia account, siri ya hoteli ya Landmark kugeuza hosteli hadharani. Upasuaji wa moyo watoto nchini waokoa shilingi milioni 616. Watoto 8 wateketea kwa moto mkoani Kigoma. Tuangalie ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili unasema TRA wafunga akaunti ya Sahara, Diallo wafafanua. Mamlaka mapato Tanzania TRA imekamata akaunti za kampuni ya Sahara Media Group kwa kushindwa kulipa deni la bilioni 4 kwa kodi ambayo inapaswa kulipwa na kampuni hiyo. Taarifa zilizosambaa jana mchana kupitia mitandao ya kijamii zilieleza kuwa akaunti zote za kampuni hiyo zimefungiwa mpaka pale watakapolipa deni hilo, lakini kampuni hiyo imetoa ufafanuzi. Ujumbe huu uliongeza kuwa kampuni hiyo imefikishwa mahakamani na benki moja hapa nchini kwa madai ya kutaka kulipwa milioni 600 baada ya kuingia makubaliano ya kulipa wafanyakazi wake mishahara pamoja na mikopo, lakini mpaka sasa imeshindwa kurejesha fedha hizo. Hata hivyo, akizungumzia swala hilo, mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya Sahara Anthony Diallo amekiri mamlaka hiyo kufungiwa akaunti, mamlaka hiyo kufungia akaunti ya kampuni yake. Bosi wa zamani NIDA akwama mahakama kuu. Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa Dickson Maimu na wenzake watano wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wataendelea kubaki mahabusu baada ya jana mahakama kuu kutupilia mbali maombi yao ya dhamana. Polisi yafunguka siku 10 baada ya askari kuuawa. Katika ukurasa wa pili, ni siku 10 baada ya ofisa wa juu kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Jeshi la polisi limetoa taarifa ya kuthibitisha tukio hilo huku ikibainisha kuwa limekamata idadi kubwa ya bunduki, risasi, pingu na vifaa vingine katika msako wa wahusika wa mauaji hayo. Ukurasa wa tatu, upasuaji bure watoto wenye matatizo ya moyo kuokoa milioni 616. Zaidi ya milioni 616 zimeokolewa ikiwa watoto 70 kati ya zaidi ya 300 waliofanyiwa uchunguzi jana watapewa matibabu ya kuziba matundu katika mioyo kwenye taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Uchunguzi wa magonjwa ya moyo kwa watoto huu ulifanyika jana ambapo walichunguzwa watoto zaidi ya 157 na wengine waliofanyiwa kwenye hospitali za Bugando, Mwanza, Ifakara, Morogoro na Mnazi Mmoja iliyoko Zanzibar. Watoto 8 wateketea kwa moto Kigoma. Watoto 8 wamefariki dunia baada ya nyumba waliokuwamo kuungua moto katika kitongoji cha Tandala wilayani Uvinza. Nyumba hiyo ilishika moto baada ya kutokea upepo mkali uliosababisha jiko la mafiga matatu ambalo linalotumia kuni likiwamo ndani kuokolea moto na kuunguza nyumba hiyo. Kamanda polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui alisema tukio hilo lilitokea juzi kwenye nyumba inayomilikiwa na Samke John iliyojengwa kwa tofali juu na kuezekwa kwa nyasi. Ukurasa wa 4 wenyewe umeandika Lowassa Maalim wateta daa. Wanasiasa wawili wa vyama vikuu vya upinzani nchini Edward Lowassa na Maalim Seif Sharif Hamad wamekutana kwa mazungumzo yaliyohusu hali ya kisiasa visiwani Zanzibar. Wawili hao wamekutana katika kipindi ambacho kimetawaliwa na gumzo kubwa kuhusu kauli za Rais Magufuli alizotoa wakati alipohutubia mikutano ya hadhara kwenye kisiwa cha Pemba na Unguja mwishoni mwa wiki. Katika mkutano wa kwanza uliofanyika Jumamosi iliyopita, Rais Magufuli aliwataka Wazanzibari kusahau kurudiwa kwa uchaguzi, wakati Jumapili alieleza kushangaza na kitendo cha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuidhinisha malipo ya matibabu ya Maalim Seif ambaye ni mpinzani wake wa kisiasa. Lowassa ambaye aligombea urais kwa tiketi ya Chadema na Ukawa na kushika nafasi ya pili akiwa amepata asilimia 39 ya kura, na Maalim Seif ambaye chama chake cha CUF kilisusia uchaguzi wa marudio baada ya matokeo ya ule kufutwa. Walikutana nyumbani kwa waziri huyo mkuu wa zamani maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Pia picha zilizotumwa kwa gazeti hili jana zilimuonyesha Lowassa ambaye alihama CCM Julai mwaka jana akimkaribisha Maalim Seif. Maelezo yaliyoambatana na picha hiyo yanasema kuwa viongozi hao walijadili hali ya kisiasa Zanzibar. Hotuba ya Magufuli kwa mikutano miwili ya hadhara iliyofanyika Gombani ya Kale kisiwani Pemba na uwanja wa Demokrasia zamani Kibanda Maiti kisiwani Unguja imeibua mjadala na wasomi wengi wamewataka viongozi wa serikali kukubali kuwa Zanzibar ina mkwamo wa kisiasa na kunahitaji maridhiano badala ya kufunga mijadala. Ukawa wamaliza mgomo wa siku 32 bungeni.
Baada ya siku 32 za kususia vikao vinavyoendeshwa na naibu spika Tulia Ackson, wabunge kutoka vyama vinavyounda umoja wa katiba Ukawa wameamua kurejea bungeni na kiongozi wao wamesema mapambano ya kupinga ukandamizaji na matumizi mabaya ya madaraka yatahamia kwenye chombo hicho. Wabunge hao wamesema uamuzi wao unatokana na kutii wito wa viongozi wa dini na hekima za Spika Job Ndugai aliyoonyesha utayari wa kushughulikia madai yao. Ukurasa wa 5, mgogoro waibuka kijijini ndani ya shamba la mwekezaji. Habari picha inaonyesha kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Simon Sirro akionyesha silaha zilizokamatwa na jeshi la polisi katika operesheni inayoendelea ya kusaka wahalifu walipokutana na wanahabari jana. Lakini kuna habari picha nyingine inayosema waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa akimkaribisha nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam katibu mkuu wa CUF Seif Sharif Hamad kwa mazungumzo juu ya hali ya kisiasa visiwani Zanzibar jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye kurasa mbele kabisa ya gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika kama sinema, majambazi walioua polisi walivyouana Vikindu. Mbunge wa CCM apinga rais kuteua wakurugenzi. Maombi dhamana bosi wa NIDA yafutwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Vikosi viwili vya mtia jeuri Omog. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Watoto 7 wateketea moto wazazi wakicheza ngoma. Salum Mwalimu wa Chadema apata dhamana. Muswada wa sheria ya habari kujadiliwa. Ukurasa wa pili, majambazi walioua polisi walivyouana Vikindu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeeleza jinsi majambazi watatu kati ya 14 wanaotuhumiwa kumuua polisi katika eneo la Vikindu Mkuranga mkoani Pwani walivyouana wenyewe kwa wenyewe. Akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro amesema sambamba na tukio hilo na majambazi hao kuuana Jumamosi iliyopita, pia walikamata bunduki 22 za aina mbalimbali na risasi ya 8.35 zilizokuwa zikitumiwa na wahalifu hao. Akieleza jinsi tukio hilo lilivyotokea, alisema majambazi watatu walivyouliwa na wenzao walikamatwa katika maeneo ya Mbagala, Keko na Kawe, na walipowahoji walikiri kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu kwa kutumia silaha na kutaja silaha walizonazo. Mrakibu mwandamizi wa polisi Thomas Njiku mwenye umri wa miaka 40 aliuawa kwa kupigwa risasi Agosti 26 mwaka huu kwenye eneo la Vikindu wakati akiongoza kikosi maalum cha kuwasaka watu waliosadikiwa kuwa ni majambazi. Njiku ambaye alikuwa ndiye kiongozi wa msafara kikosi cha polisi alifariki baada ya kupigwa risasi ambazo zilimpata kichwani na kusababisha kifo chake. Alikuwa anaongoza operesheni ya kusaka wahalifu kufuatia mauaji ya polisi wanne, Koplo Yahaya Malima, Constable Tito Mapunda, Constable Gaston Lupanga na Koplo Hatibu ambaye alitokea eneo la Mbande nje kidogo jiji la Dar es Salaam wakati wakikabidhiana Agosti 23 mwaka huu. Maombi ya dhamana bosi wa zamani NIDA yafutwa. Habari inapatikana ukurasa wa pili, ambapo inasema Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imefuta maombi ya dhamana dhidi ya mkurugenzi wa zamani wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu na wenzake watano baada ya kubaini kasoro za kisheria katika kiapo kilichounga mkono maombi hayo. Ukurasa wa tatu, watoto 7 wateketea moto wazazi wakicheza kimila. Watoto 7 wamefariki dunia kwa kuunguzwa na moto na mmoja kujeruhiwa baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuteketea huku wazazi wakiwa kwenye ngoma za kimila. Watoto hao walifariki juzi sasa saa 7 usiku katika kijiji cha Chakulu wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui aliyotaja watoto waliofariki dunia kuwa ni Leonard Luhende mwenye umri wa miaka 8, Rafael Luhende mwenye umri wa miaka 6, Saidi Bala mwenye umri wa miaka 6, Hamisi Bala mwenye umri wa miaka 6, Jali Magele mwenye umri wa miaka 4, Majaliwa Samike mwenye umri wa miaka 2 na Masanja Samike. Mtui alimtaja majeruhi kuwa Mariam Bala ambaye amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora kwa matibabu na kusema hali yake ni mbaya. Sheria ya msaada wa kisheria kwa wananchi sasa yanukia. Serikali inatarajia kuwasilisha bungeni muswada wa kutunga sheria ya msaada wa kisheria kwa wananchi. Muswada huo unatarajiwa kuwasilishwa katika bunge lijalo na kusomwa kwa mara ya kwanza. Hayo yalisemwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe alipokuwa akizungumza katika kikao cha pamoja kati ya Wizara ya Sekretarieti ya Msaada wa Sheria na wadau wa maendeleo kutoka mashirika ya maendeleo ya kimataifa na Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa 4, mvua za vuli kuonyesha chini ya wastani. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ambapo imetangaza kuanza kwa msimu wa mvua katika miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba, huku ikisema mvua hizo zinatarajiwa kunyesha chini ya wastani. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Agnes Kijazi Mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi alisema mvua hizo za chini ya wastani zitaathiri kilimo na uzalishaji wa mazao kutokana na uchache wake. Mbunge wa CCM wapinga rais kuteua wakurugenzi. Ni mbunge wa Nzega mjini kupitia Chama cha Mapinduzi Hussein Bashe amepinga utaratibu wa rais kuteua wakurugenzi wa mashirika ya umma na mawaziri kuchagua wajumbe wa bodi, wakati jukumu la kusimamia likiwa la msajili wa hazina. Akizungumza kwenye mahojiano na gazeti hili, Bashe alisema utaratibu huo unamfanya msajili wa hazina kukosa meno ya kusimamia mashirika hayo. Salum Mwalimu wa Chadema adhaminiwa. Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Simiyu imewapa dhamana makada 18 ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwemo naibu katibu mkuu wa Zanzibar Salum Mwalimu. Mwalimu na wenzake wamesota mahabusu kwa zaidi ya wiki moja wakishtakiwa kwa kosa la kuwachochea wananchi wavunje amani. Katika kesi ya namba 23 inayowakabili washtakiwa 15 ambao ni Nhundu Francis Majengo Mohamed, Shilinde Maduhu, Lameck Ng'ombe, Austadhi Mhunda, Gidu Salo, Zefania Masanja, Fabian Sai, Andrea Joseph, Richard Lutonja, Dede Nyambo, Mwashala Ogesa na Israeli Ndama. Hakimu mkazi Maria Mrio alisema wako huru kwa dhamana. Muswada sheria ya habari wa iva. Bunge linatarajia kuanza vikao vyake mjini Dodoma, huku muswada wa sheria ya upatikanaji wa habari wa mwaka 2015 ukisomwa na kujadiliwa. Muswada huo uliondolewa bungeni mwaka jana baada ya kupigiwa kelele na wadau kwa madai kuwa ulikuwa ukihitaji kufanyiwa marekebisho kwenye baadhi ya vifungu. Hata hivyo, muswada huo ulirejeshwa tena bungeni mwaka huu baada ya kufanyika marekebisho na ukasomwa kwa mara ya kwanza kisha kupelekwa kwenye kamati husika ya bunge kwa ajili ya kujadiliwa na kushirikisha wadau kwa ajili ya kutoa maoni yao. Magari 21 kudhibiti ujangili Serengeti Series. Tuangalie katika habari picha, tunaona Kamanda Sirro akionyesha silaha zilizokamatwa na jeshi la polisi, ambapo zinasemekana zilikuwa zimetumika na majambazi waliokuwa wamefanya mauaji wiki chache zilizopita. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika bunge ukawa warudi kivingine. Habari inapatikana ukurasa wa 4, lakini kuna habari nyingine inasema baa la njaa laja. Vigogo Chadema wapata dhamana baada ya siku 20. Ukurasa wa pili, Tafa asema asitudanganye mtu, bandari imekauka. Rais wa chama cha mawakala wa forodha Stephen Ngatunga amesema ni vema kuachana na propaganda juu ya tatizo la bandari ya Dar es Salaam kwa kuwa ukweli uliopo ni kuwa mizigo imekauka. Juzi kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira ilishukia mamlaka bandari na mamlaka ya mapato Tanzania kutokana na kupungua kwa mizigo katika bandari hiyo. Akizungumza na gazeti hili, Ngatunga alisema iwapo bandari ingefanya kazi katika kiwango cha ubora, kuna uwezekano wa mapato ya serikali kuongezeka tofauti na ilivyo sasa. Ngatunga alisema kwa sababu bandari hiyo iko taabani kutokana na kukosa mizigo ya kutosha, huku zaidi ya asilimia 42 ya mizigo ya kwenda nchi jirani haipitishwi tena katika bandari hiyo. Alisema anashangazwa na hatua ya serikali kushindwa kutatua tatizo hilo, huku TRA ikitangaza kukusanya zaidi ya trilioni 1 kwa mwezi uliopita bila kueleza wazi vyanzo halisi vya mapato hayo. Ngatunga alisema TRA inapaswa kueleza vyanzo hivyo kwa uwazi na kuwajibika ipasavyo katika vyanzo visivyochangia mapato ipasavyo. Alisema kwa sasa hali ya bandari ya Dar es Salaam ambayo ndiyo iliyokuwa chanzo kikubwa cha mapato ni mbaya na hakuna mizigo iliyoingia kwenda nchi jirani. Kesi ya IPTL ya kwama kusikilizwa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kuanza kusikiliza kesi ya madai ya milioni 100 inayomkabili aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila baada ya upande wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited, Pan African Power Solution Limited PAP, mwenyekiti mtendaji wa kampuni hiyo Harbinder Sethi kushindwa kutokea mahakamani. Kesi hiyo ya madai ilitarajiwa kuanza kuunguruma jana mbele ya hakimu mkazi mkuu Emilius Mchauru, ambapo pande hizo mbili zilipaswa kuandaa hoja za msingi za kesi hiyo, lakini ilishindikana baada ya wakili Augustine Kusalika anayeziwakilisha kampuni hizo kushindwa kufika mahakamani. Baa la njaa laja. Ukame utakaosababisha upungufu mkubwa wa chakula unaotarajiwa kutokea hapa nchini kwa sababu kutakuwa na mvua hafifu katika misimu ya mvuli utakaoanza Oktoba hadi Desemba mwaka huu. Akizungumzia mwelekeo wa mvua za vuli hapa nchini, mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania Dr. Agnes Kijazi alisema utabiri wa mvua za msimu huo umeonyesha kuwepo kwa mvua kidogo sana kwenye maeneo mengi ya nchi. Maimu wa NIDA kama Kitilia.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya dhamana katika kesi ya mashtaka 27 ya uhujumu uchumi na kusababisha hasara ya bilioni 1.16 inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho NIDA Dickson Maimu na wenzake. Ukurasa wa 4 wa bunge Ukawa urudi kivingine. Wakati bunge la 11 linaanza mkutano wake wa 4 mjini Dodoma leo, wabunge wanaotoka vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wanatarajia kuhudhuria vikao vya bunge hilo kwa staili ya aina yake. Wabunge hao Ukawa wanaotoka chama cha CUF, NCCR Mageuzi na chama cha Demokrasia na Maendeleo watatinga bungeni wakiwa wamevalia mavazi meusi kama ishara ya kupinga kile wanachokiita ukandamizaji wa demokrasia nchini. Vigogo Chadema wadhaminiwa. Habari picha inaonyesha wabunge ambao wanaunda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa wakiwa wameziba plasta mdomoni. Hii ni picha ya zamani kidogo, wakati huo wanasusia vikao vya bunge. Lakini kuna habari picha inaonyesha pia upande wa kushoto Job Ndugai ambaye spika wa bunge na naibu Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo habari picha kama inavyoweza kuonekana, Ndugai huku upande wa kushoto kwako, na hawa ni wabunge ambao wanatoka wanaunda Ukawa, na upande wa kulia ni naibu spika Dr. Tulia Ackson. Lakini upande wa chini kabisa inaonyesha viongozi wa Chadema wakiwa wabunge wa chama hicho wakizozana na askari polisi katika mahakama ya wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu hapo jana. Habari picha iko chini kabisa ya gazeti lako. Tuangalie gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza ambalo lenyewe limeandika wasiwasi wa tanda katika manispaa, wasiwasi wa tanda juu ya matembezi ya Mheshimiwa Rais katika manispaa ya Dar es Salaam. Lakini kuna habari nyingine inasema watoto 8 wafariki dunia usiku kwa kuungua na moto. Tuangalie ukurasa wa pili, wasiwasi wa tanda katika manispaa ya jiji ya Dar es Salaam baada ya JPM kupanga kutembelea katika manispaa hiyo. Lakini kuna habari nyingine inasema watatu wafa, lakini 8 wanashikiliwa na jeshi la polisi. Watoto 8 wafariki dunia kwa kuchomwa na moto. Watanzania washikiliwa huko Dubai. Ni Watanzania watatu ambao wanashikiliwa huko Dubai kwa kosa ambalo bado halijafahamika. Lakini tuangalie katika habari picha, tunaona inamuonyesha kamanda Simon Sirro ambaye anaonyesha silaha mbalimbali ikiwemo bastola, bunduki pamoja na pingu ambazo zimekamatwa na jeshi la polisi. Zinasemekana ni miongoni mwa vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika na majambazi waliokuwa wamefanya uhalifu kwenye mwezi uliopita. Gazeti la Jambo Leo, ACT yajadili siasa nchini, Lipumba mguu njiani. Polisi washuhudia majambazi wakiuana, ni wanaoshukiwa kuua askari Mbande Vikindu. Zakamatwa shehena za silaha, vifaa vya uhalifu. Bunge kujadili miswada 6. Vyuo vikuu binafsi hatarini kukosa wanafunzi. Tuangalie habari hii ya bunge kujadili miswada 6 ambayo imeanza hapa mbele. Inasema bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaanza mkutano wake wa 4 leo mjini hapa, huku likitarajiwa kujadili miswada 6 na kuipitisha. Mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano wa bunge Owen Mwandumbya alibainisha hayo jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu shughuli zitakazofanyika kwenye mkutano huo. Alitaja miswada itakayojadiliwa kuwa ni pamoja na wa sheria ya upatikanaji wa habari wa mwaka 2016, wa sheria ya udhamini na usajili wa wadhamini wa mwaka 2016 na wa sheria ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu serikali ya mwaka 2016.